Ladies and gentlemen. Leo hii niko kwa Dr. Thomson Show, hatuko pale Pastor Show, si ndio? Tulikuwa tunawaambia obvious venye niliwaambia tutakuwa tuna analyze everything about our big channel, si ndio? Yeah, so for now today for me here nawakaribisha wote na kwanza nawasalimiu for taking long without posting na without any update in this channel. Sawa sawa, ni because hata nyinyi mnaona venye tumeshikana kule, si ndio? Na nawaambianga hapa tu kwa Dr. Thomson na pale Pastor Show ndio unaweza pata everything za ukweli. Ni sawa sawa, reality za kimaisha tunakupatia live live, sawa sawa. Na ni wadau, sijui mbona mnakataa kunifikisha 4000 subscribers. Actually tumebakisha kidogo sana to hit 4000 subscribers, sawa sawa, and we do believe we will do it, sawa sawa. For me here I have my guests. Najua hii sura si mgeni kwenu. You can remember the guy wenye huwa wananifuatilia, hata sura yake ndio I think video yake ndo nilifanyanga ya mwisho kabisa kwa hii channel yetu. Iko pale pale after long time, long journey, long day. After a year tumepatana, after months tukapatana tena. Ndio hiyo nimekuja at least tuongee 1 2 3. Mnakumbuka pale alikuwa na the scenario ambaye alikuwa ako na bibi lakini he has a wife. Ni sawa sawa. The scenario was he has a wife but another wife. So he has two wives. Sawa sawa. But tulimfumania pale na tukakuwa tena marafiki. Nawambianga sisi hapa tutengenezangi uadui. Ni sawa sawa. Ni kutengeneza vitu na hata yeye alijua makosa yake na kaamua kuregret. By the way, as now we are talking, hakuna wenye wako happily married kama this my friend here. Ni sawa sawa? Nitaongea hadi kesho. Let me give him a chance to introduce yourself. Introduce yourself, bro.
Thank you actually for this chance.
Yeah, exactly.
Nashukuru God because it has been quite a long, long, long time.
Exactly.
And I thank you for your job yenye ulifanya. Though ilikuwa hectic.
Thank you.
Nilisikia vibaya.
Yeah.
Mpaka nikafeel anyway, tuliachia Mungu yalipita.
Ni ukweli?
It was good, but at least it changed 1, 2 and 3.
Okay.
At the foremost. Whereby
By the how, before you proceed, how is your kid?
Okay, my kid is doing great.
The two kids.
Ako fiti, wote wako sawa. I think I'll come along with them.
Wow.
Tukiwa na meeting ingine ya pili.
Naweza penda, naweza penda.
Hata madamu ata come through.
Okay.
Actually it was a long story yenye hata sifai kuongelea.
Yeah.
But yote tunaachia God.
But kenye ilinifurahisha ni at least saa hii mnako na madam kwa one, inaitwa one what?
Yeah.
One Exactly, under one roof.
Under one roof. It's under one roof.
Mko under one roof and mnaishi vizuri.
Na tunaishi poa.
Yeah.
Happily.
You know that time ilikuwa hectic, but
Watoi pia wako fiti. ilikuwa kind of hectic, unajua si ni maboys bana.
Introduce watu wakukumbuke.
unaelewa.
Unajua kuna wenye wakukumbuke.
Yo guys, your boy here Renson. And I actually appreciate some of you walinipea moyo, some of you walisema keep up, usiwachilie, oh, nini nini, wengine walinifokea. But hiyo ni process ya kusoma, kuelewa na kuelewa what's marriage, ndoa ni nini.
True. Yeah.
At least ni come up. Acha niseme nimeelewa na nimejua kwa hiyo muda mfupi what it means to marry and what it means to have a family na what it means to be responsible.
True. Yeah.
Umeona?
Yeah.
To some of you, I don't know much about you. Najua pia nyi viewers mna understand what is marriage in general.
Yeah.
Wengi pia mnaweza tushawishi.
Yeah.
Though hapa nimekaa kusay two thanks man. Na hata pia kuongelea much more zile shida zimetu incur. Unaona? What led, chanzo ilikuwa nini?
Yeah.
Unajua most of the people by the way wanapitia such situation ya nimepitia. Sasa sema napitia saizi, forgive me, nimezoea kukaa hivi kwangu.
No problem, no problem. Just feel at home. Actually, By the way, hapa hivi, this is our studios.
Nimezoea kukaa hivi. Yeah.
Yeah, hapa inaitwa Pastor Show. But saa hii tuko kwa Dr. Thomson Show.
Ah, that is good.
Yeah, so this is our studio. Usikuwe na wasiwasi, feel at home.
Sa
I wish ni venye hujapata mkubwa wangu Stanley.
Yeah.
Angekukaribisha pia.
Angenitoa mbio.
Ah, hawezi kutoa mbio.
Nilimisbehave nikataka kuvunja mali yako bala. Lakini I believe he's a good person.
Hawezi kutoa mbio. Yeah.
Yeah. So What I was up to ni kusema kwamba I believe kuna watu wanapitia the same challenge zenye nimepitia, umeona, of which I'm not the first, I'm not the last, na kuna wenye bado wanaendelea, hata uongeaji itawatoka.
Actually.
Umeona? But we should understand pia the other side of me. Unajua pale nilifokewa sana. Watu wakiniambia, "Oh, you are a foolish person."
Actually, even me, I feel like that because denying the kids, it was something messy, something hectic.
Mwanaume mali Utapata peace imeshinda hata sijui nikwambiaje, bora upate peace, bora ukuwe na peace of mind, uko well.
Do you regret with your decision?
Making At that first time.
At that time, Yeah. Do you regret doing that thing, or you are just comfortable because you have some reason?
At that time, At that time, I'd have not regretted.
Why?
Because I was blinded. Umeona?
What do you mean?
Like, I don't know how to tell you this. Have you ever done something you see like, ai, kwani nini? Ita, then itadu utanisho, something like that, because I was blinded.
But we do believe before a man or before someone do something, there is a reason behind it, or there is something before, or there is something that is pushing you to do that thing. So for you and Sina, you, for your case, many people, we are as us, we are always doing a loyalty test in the street, sanitizing people. And we found by there many people cheating. And I failed to understand why the reason why people cheat. That's why I humble my request to you at least to come because after we have talked na nimekuwa nikiwatembelea, tumekuwa nikaona you we back together.
Yeah, we were back together.
At least I know you have something you can share. You understand? So that's one the most reason that's why I called you. You understand?
Yeah.
According to you,
Yes.
what do you think push you to take your wife to Shago, to the village, And bring another side chick into your house?
That was a long time.
What caused you? Yeah.
At first she was that disturbing. Alikuwa anasumbua tu, like, unajua siwezi sema ndoa imekomaa, ndoa yetu bado ni changa, na mi nikijaribu kitu nione imenishinda, Kuna wazazi nyumbani pia watakuambia kitu ufanye and you will do it. I tried chase her but alikataa. Oh, but what, nini ingekuwa nini poa mi kufanya? Si ni kumpeleka home akina maparo wiki 2, akikaa mapate vitu zilichange. Kwanza mlikuwa na bahati, we were just planning to shift na vitu zibaki empty.
Why?
It's a long story. Sasa tufanye tuje tumekam tufanye hivi.
You know,
It's telling people what is there and then next round then I'll promise to tell what
I really know. I'm sorry to ask.